Kitandawili, kitandawili tega. Kitandawili hiki kinasema namna kupanda jikoni, kukalanga, kuchoma, kuandaa kwa sababu ya mtu anayekuchukia. Unapanda jikoni, unakalanga, unachoma, unaandaa, unapika, unaweka mambo sawasawa, mambo yameiva sawasawa, sio kwa sababu ya binamu yako ama mjomba ama mke wako ama mume wako. Unaandaa msosi mzito ambao umetakata vizuri kwa sababu ya mtu anayekuchukia. Kitandawili kinazidi fahamu zangu ya kwamba na isiwe tu msosi, baadaye tena akiwa na kiu mjazie kikombe cha maji sawasawa, mpe hicho kikombe cha maji ashushie vizuri. Nani huyo? Adui anayekupangia mabaya, adui anayekuchukia, adui anayepanga kukuumiza, adui asiyelala usiku na mchana ili wewe uumie, ili akuvunje, ili akuibie, ili akuchomoe. Andaa vizuri kwa sababu yake akule na ashibe, asikie salama. Na usiishie tu kwa bugali, usiishie tu kwa msosi mzito ambao uko na tomate na vitunguu vizuri, pia na kikombe cha maji, pia na jagi ya maji pembeni. Mpe adui yako akunwe vizuri na ajisikie salama. Na inasema haufanye hivi ili adui akufurahie. Biblia inasema unapojikaza kufanya hiyo, kwa sababu ni jukumu ya kwamba Mungu wa mbinguni ambaye aliumba mbingu na nchi atakuwa amefurahi na atakulipa zawabu. Kwa sababu kuna wale wanakuja kwako wanakwambia tuko pamoja, napenda unioe, napenda nikuoe. Sio lengo, lengo lake ni akuumize, akuachie ukimwi, akuue na uangamie kabisa. Ama kuna yule anakuambia tufanye kazi pamoja, kumbe apenda kuwekee sumu, ama akuchomoe, akuibie pesa, akuibie marafiki, akuibie wandugu, na atakuwa anakuchekelea, atakuwa anakuchekelea na unajisikia nimepata rafiki. Unaanza kumtolea siri, unaanza kumbi silaha zote unazozitumia anapenda aziibe ili akuangamize nazo. Kuna mtu ambaye ulimpenda sana, amekuchukua mke, amekuchukua bwana, amekuchukua marafiki, amekuchonganisha na watu ambao walikuwa marafiki zako, ameingia tu katikati, amekuchonganisha kabisa. Biblia inasema musongee bugali. Biblia inasema mpe kikombe cha maji. Maandiko yanasema ya kwamba akipenda hata kukuchukua koti, mwachie na shati. Akitamani shati, mpe na koti. Kitandawili ambacho ni zaidi ya fahamu za binadamu, ni zaidi ya uwezo wa kibinadamu, lakini
You want to survive this, you need to listen to me.
kitabu kisichodanganya, kitabu ambacho ni mwelekeo, ni nani inaitwa GPS yetu, inasema fanya hivyo na Mungu wa mbinguni atakulipa. Usitende mema Kwa wale wanaokupenda tu, hata wale ambao unajua wamekesha ili uangamie, uwapende pia. Imenipatia funzo duniani hapa ya kutokuwa na adui hata mmoja. Wale wanaofikiria ya kwamba wakinitesa, wakiniumiza, wakiniibia, wakinichonganisha, ya kwamba nitamfanya kuwa adui, jibu ni hapana. Kwa sababu nikikufanya kuwa adui, nimejitenga na maneno ya Mungu, nimejitenga na upendo wa Mungu, nimejitenga na mawazo ya Mungu ama jukumu la Mungu ama nia ya Mungu kwa binadamu. Tumetumwa ili tusiwe watu wa kuanzisha fujo, lakini tuwe watu wa kuleta suluhisho ndani ya shida. Ndugu mmoja akaniita ya kwamba ndugu, natamani kuwa pamoja na wewe. Nikamwambia ndiyo, karibu. Lakini baada ya hapo sio kuwa pamoja na mimi ili tuendelee pamoja, ni kuwa pamoja na mimi ili aniibie kwa kicheko. Alipoanza kufanya hiyo nikaelewa, nikamwachia na nikamwachia. Wakati nimemwachia akazani ni ujinga ama ni upumbavu, mimi sijitambue. Lakini kumbe kilichonifanya hivyo yalikuwa maneno haya. Sikia. Kwa haraka nitasoma haraka tu. Ni kitabu cha Mezali, kitabu cha Mezali 25 na mstari wa 21 na 22. Narudia, Mezali 25, 21 na 22. Biblia inasema hivi: adui yako, sikia, inaanza na adui. Adui ni nini? Ni mtu ambaye hana nia moja na wewe, hana imani moja na wewe, hana kusudi moja na wewe. Adui yako. Biblia kumbe imetambua kuna adui. Tena anasema adui yako, sio adui wao, adui yako. Inasema adui yako akiwa na njaa umpe chakula, sio mimi. Adui yangu akiwa na njaa nimprepare bien kwa sababu yake. Oh God, thank you Lord, I love you. Tena, yani tena inasema na zaidi ama tena nitumie ingine ya kwamba usiishie tu kubugali, usiishie tu kumachopochopo ya samaki vile vya kuchoma. Tena akiwa na kiu, Biblia inasema tena akiwa na kiu mpe maji ya kunywa. Sio maji ya kuweka kumiguu, ya kunywa ili apate energy, apate nguvu. Unajua mtu akiwa na kiu nguvu zinamuisha, lakini umpe pia na maji akunywe pia apate nguvu kabisa za kukuumiza vizuri. Biblia inasema akishakunywa hiyo maji, Biblia inasema maana utatia makaa ya moto kichwani pake. Ya kwamba akishakula ile bugali wakati alikuwa na njaa, akishakunywa na ile maji, anaanza kufikiria, je, huyu mtu vile namfanyia anatambua ama hatambui? Mbona amenipa nimeshiba sana? Mbona amenipa maji nimekunywa? Mungu wangu, ama atambue plani zenye niko nazo. Nilikuwa napanga kubomoa mke wake, nilikuwa napanga kubomoa kanisa analoliongoza, nilikuwa napenda kumwibia watu, nilikuwa napenda nimharibu, lakini ona vile ananifanyia. Huyu mtu yani inakuwa kama mkaa umemweka juu yake. Na cha zaidi inasema 22 inasema maana 20, kwa kumalizia inasema na Bwana atakupa thawabu, ya kwamba utamtia mkaa kichwani pake, na Bwana ina maana na Mungu ama na Yesu atakupa thawabu. Ya kwamba ukifanya hizo formule za Mungu, ukifanya vile Mungu anakuambia tu, oh my God, utalipwa thawabu na Mungu kwa sababu umefata njia za Mungu, umefata formule za Mungu. Sijue kama wale ambao wanaopenda kukuumiza unakuwa unawajibu namna gani? Unawatumia message gani?
Unawachamba ama unawafurahia? Unawaandaliaka mazuri? Unawaambia kitu gani? Sio ya kwamba hawakuwazie vibaya, wanakuwazia vibaya na wanataka kukuumiza, ni kweli. Wanataka kukuibia, ni kweli. Wanapenda kukubomolea, ni kweli. Na sio ya kwamba wanataka, wameshaanza kubomoa mmoja baada ya mwingine. Lakini unawajibu nini? Lakini unawasema nini? Ndugu zangu, ningependa nikuambie kwa maisha yako, kama unapenda kukosana na Mungu, chukia adui zako. Na kama unapenda kuweka urafiki na Mungu, ni kupenda adui na kuwaombea. Hiyo ndiyo formula ya Mungu. Ikiwa formula ya kichwa chako, utakosana na Mungu. Hakika utakosana na Mungu. Sijue kama unanisikiliza vizuri pale.